Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha kubwa sana mbele ya Mungu kupata nafasi ya kuweko pamoja nanyi leo, na imempendeza Mungu tujumuike pamoja. Nadhani wengi wenu, mimi ni mgeni kwenu. Kwa majina ninaitwa Mwinjilisti Japhet Oscar Katana. Japhet Oscar Katana ndio jina langu, na nimefurahi kwa maana nimejumuika leo, ninazungumza na wasomi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe ndo msomi sasa ambaye leo nimepata nafasi tutakuwa tukizungumza pamoja, na ninaamini ni tabia ya kila msomi kuwa na sehemu ambapo anaweza akasikiliza na akaandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yote hiyo inatuonyesha kuwa ni namna gani tuna matarajio kwa Mungu. Tunapokuja nyumbani kwa Bwana, we must be expectant, kuwa unakuja ukitarajia kupata kitu kutoka madhabahuni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatufanyi tu ibada ili mradi tunafanya, lakini tunafanya ibada kwa sababu tuna matarajio. Na siku zote tunapokuwa ibadani, Mungu anatujibu au anatugusa sawasawa na matarajio yale ambayo tunakuwa tunayo kwake. Anasema aliwaponya. Yesu alikuwa anawaponya wenye haja ya kuponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuwa alikuwa anapita tu mtaani anamkuta kila mgonjwa au kila mtu anamponya. No, alikuwa anamponya mwenye haja ya kuponywa. Ndio maana ina maana Yesu alikuwa anamponya kila mtu, wagonjwa wangekuwa barabarani kote na wapi wameisha. Lakini unaona wale wote aliowaponya walikuwa wengine wanamfuata, wanaita oh Jesus son of David, have mercy on me. Mtu anaanza anaomba rehema za Mungu, naomba ni rehemu, ndipo anamhurumia na kumponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla sijaendelea sana, na tumshukuru Mungu alafu tuanze kuwa na neno letu la leo. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya ukuu wako ambao Bwana umeufanya, asante kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambayo Bwana umeiachia kwetu. Tunakushukuru kwa sababu Bwana umetupa hiki kibali. Tunaamini kabisa kwamba Bwana unaenda kusema nasi na kila mmoja mmoja, maisha ya hawa vijana wako we Bwana hayatabaki kama yalivyo. Roho Mtakatifu, tuhudumie vile upendavyo, tusaidie na utuwezeshe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi tutakuwa na somo letu kidogo la ufunguzi, na tutakapopata wakati mwingine tutazungumza sasa somo ambalo tutajifunza. Kwa sababu ya matukio ambayo tulikuwa tumewasiliana na mwenyekiti, amenijuza kuwa kutakuwa na watu wa mwaka wa kwanza, si ndio? First year tupo. Wow, Mungu awabariki sana. Mmechagua fungu jema. Kama Yesu alipomwambia Martha, akamwambia ni Martha, umechagua fungu jema. Kwa hiyo nyumbani kwa Bwana ni kuchagua fungu jema. Kwa kama first year umeanza na Bwana, umechagua fungu lililo jema. Usiache kuendelea kuwepo, isiwe leo mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. First year yako ili iwe salama, chuo yako ili iwe salama, unahitaji sana sana kuwa na sehemu ya kukua kiroho au sehemu ambapo unaabudu na kuongezeka hatua. Na kwa sababu tunaanza, nilikuwa ninatamani tujifunze kitu kidogo alafu ambacho kitakuwa kinatuandaa na matukio yote ambayo yatakuwepo leo, ambacho tutakipata katika kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri Ecclesiastes sura ya 11 na ule mstari wa 3 na wa 5. Hapo ndio tutakapoanzia somo letu. Nilikuja na Biblia ya Kiingereza, lakini ngoja niangalie pia kwenye Biblia yangu ya Kiswahili ili Tuanzie hapo na kuona somo letu ambalo litakuwa ni la ufunguzi. Yes, Mhubiri 11. Yes. Neno la Mungu linasema hivi, Mhubiri 11 mstari wa 3 anasema, mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, pangukapo ule mti, papo hapo utalala. Na tukisoma na mstari wa 5 anasema, kama vile wewe usivyoijua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Kama nilivyokuwa nimeanza, tutaona hapa nguvu ya matarajio. Nguvu ya matarajio. Tutaanza somo letu ambalo unaweza kuandika kichwa chake ni nguvu ya matarajio, kama tulivyoanza na kitabu cha Mhubiri sura ya 11 na ule mstari wa 3. Anasema mawingu yakiwa yamejaa mvua yanaimimina juu ya nchi. Kwa kumbe kinachotakiwa kuanza ni mawingu kujaa mvua. Ili tuipate mvua chini ya nchi imiminike, kinachotakiwa kwanza ni mvua kwanza ijae kwenye mawingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani wengine mlisoma huko rain formation, sijui kuna mambo ya evaporation, sijui na nini na nini, kwa hizo mivuke zitaenda zina condense na nini na nini, alafu baadaye ndo zina release, sasa ndo inarudi tena kama mvua. Sijui niko sawa? Mimi nilisoma kitambo kidogo, nadhani pengine wengine mnaweza mkawa mmetoka shuleni bado juzi mnakumbuka. So neno la Mungu linatuambia hapa, kwa hii ni nguvu ya matarajio, kuwa kama vile ambavyo tunaona mvua ili ishuke iachiliwe kuja juu ya nchi, lazima kwanza ianze kwenda, ikisha ikijaa mvua inamimina kuja kwenye nchi. Kwa maana nasema matarajio, mtu mwenye matarajio, mtu ambaye matarajio yake yamemjaa, baadaye vile vitu anavyovitarajia vinaanza kutokea kwake. Ndiposa ukisoma katika kitabu cha Ayubu 22:28 anazungumza habari ya kuwa utakusudia neno nalo neno litathibitika kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe unaanza kukusudia, unaanza kuwa na matarajio, unaanza kuwa una matarajio ya jambo fulani, alafu baada ya kuwa na matarajio, lile jambo sawa sawa na moyoni mwako lilivyo litathibitika kwako. Imagine umeenda shule na umeenda chuo, Mungu amekusaidia, umechaguliwa kwenda chuoni, lakini wanakuuliza hapa labda umeenda kujisajili tu chuo, wanakuuliza unachukua kozi ya miaka mingapi? Nasema mimi sijui, nitakuwepo tu, nipo tu, nimekuja. Haujui kozi yako itaisha miaka mingapi, haujui utasoma nini, yani upo tu. Unadhani utapata chochote kwenye hicho chuo? Utafuatilia chochote darasani? Kwa nini? Kwa sababu matarajio hayajawa wazi. Lakini matarajio yakiwa wazi, nguvu ya hayo matarajio ndio yanakufanya uanze kutembea kwa kumbe, baada ya miaka yangu mitatu nitakuwepo Slat. Nikiwa hapa nitapaswa kufanya 1 2 3, niingie vipindi, nifanye hiki nifanye hiki, kwa sababu natarajia nini? Baada ya kumaliza hii miaka mitatu nitapata cheti changu cha kuwa nilimaliza labda level fulani ya elimu katika chuo hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama ninaeleweka. Jamani, ninaeleweka? Tuko pamoja? First anazungumza maneno magumu. Basi Mungu awabariki. Siwaonei bwana. First year ndo wageni maalum wetu wa leo. Si ndio? Kwa hiyo nikiwasema mara kwa mara msijisikie vibaya, sawa? Hata mimi mwenyewe niliwahi kuwa first year bwana. Si kama wewe uliwahi kuwa form 1 lakini ukapita. Kwa hiyo first year napo utapita. Kwa uwe tu na amani kabisa.
Ila jambo ambalo tulikuwa tunataka kulisisitiza ni kuanza na hii kitu matarajio. Lazima kama unataka kufanya jambo kuwa na matarajio. Ndio maana hata ukisoma katika kitabu moja katika zile Matendo za Mitume unamkuta anasema kulikuwa na kiwete alikuwa anakaa kwenye mlango wa hekalu. Aliyekuwa anakaa kwenye mlango wa hekalu anaomba sadaka. Kwanza alikuwa anatarajia kupata sadaka. Anasema ilifika alfajiri mida ya Petro, walikuwa sio na Yakobo pale wanaingia wanataka kuja kusali. Walipokuwa wanakuja kusali wakamkuta yule anawaomba sadaka mlangoni. Anasema aliwatazama akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu aliwatazama kwa macho ya matarajio, kumbe kuna mtu akiwa na matarajio, hata tazama yake inaonekana na matarajio, hata tembea yake itaonekana na matarajio, hata namna yote anayokaa anasoma. Kuna namna mtu anasoma ili amalize, lakini kuna namna ya mtu anasoma kwa sababu kuna kitu anakitarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hawa watu au huyu mtu ambaye alikuwa amekaa kwenye mlango ule wa kanisa anaomba sadaka, aliwatazama kina Petro akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Petro anamwambia hatuna fedha wala dhahabu. Ina maana kwa sababu yeye alitarajia kupata kwa kina Petro fedha na dhahabu, anamwambia sisi hayo unayoyataka sisi hatufanyaje? Hatuna. Kwa kwanza namtoa kwenye matarajio, kwa matarajio aliyokuwa anayataka wao hawana fedha wala dhahabu, lakini anasema tulicho nacho ndio tutakachokupa. Hatutakupa kile ambacho wewe unakitaka, lakini tulicho nacho sisi ndio tutakupa. Pengine waliokuwa wanapita kwenye huo mlango siku nyingi wamekupa vitu vingi ambavyo vimekufanya uendelee kurudi kukaa na kuomba. Umeenda umekupa shilingi, umeenda umeitumia, imeisha, unarudi tena kuomba kesho. Lakini Petro anasema akamtazama, akamwambia kwa jina la Yesu simama uende. Akamuinua. Baada ya kumuinua, ulemavu wake ukaondoka, vifundo vyake vikatiwa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza alianza na matarajio ya kupata kitu. Yale matarajio ya kupata kitu, akaambiwa unachokitaka hatuna. Unaona? Alafu akaja akarudishwa tena kupewa kitu walicho nacho. Sijui kama nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haya matarajio yakamfanya yule kiwete akapokea kile kitu kilicho bora kuliko kile ambacho anapokea kila siku, kinamfanya aende arudi, aende arudi, aendelee kuomba. Lakini leo hii kwa matarajio ambayo aliyapokea kutoka kwa kina Petro, akawa amekuwa ni mzima kabisa. Ndio maana tunarudi kwenye mstari wetu wa moyo ambao tumekuwa tukiusoma katika Mhubiri sura ya 11 na mstari wa 3, kwa mawingu yakijawa na mvua yanaimimina juu ya nchi. Mawingu yakijawa na mvua yanaimimina juu ya nchi. Kwa ni sawa na hayo matarajio sasa. Matarajio yakijaa yanakuja yanazalisha kitu kitokee. Matarajio yakijaa yanasababisha vitu vitokee. Tumeona kwa huyo kiwete, tumeona neno la Mungu katika Ayubu linatuambia habari ya kuwa utakusudia neno. Unajua sio kazi ya Mungu kukusudia, eh? Kama Mungu amesema utakusudia alafu naona unamwachia Mungu. Unajua kuna watu wana kawaida ya uvivu, wanasema mimi namwachia Mungu atajua. Unataka ufanye una mpango gani mwaka huu kwenye masomo yako? Ah, Mungu tu anajua. Mungu anajua kweli? Ndio anajua, lakini anataka ukusudie. Wanasema you can't hit the target that you can't see. Yaani huwezi ukalenga shabaha usiyoiona alafu ukaipatia. Ukiwa ni mlenga shabaha mzuri, lazima kuna mahali ambapo unakuwa umejipimia kwa nataka kulenga shabaha hii. Nikiipata hii shabaha, hapo ndio itakusaidia hata kukuongoza kwa hata ukiikosea ujue kabisa nimekosea wapi. Lakini kama wanasema asiyejua anakoenda hapotei. Yaani kama ulikuwa huendi kokote, alafu mimi nikakukuta nikamwambia bwana, twende njia hii ya kwenda kwenye bango la kanisa kule, utakuwa umepotea? Eti utakuwa umepotea? Kwa nini? Ulikuwa huna matarajio yoyote, ulikuwa huendi kokote. Kwa hapa yani najaribu tu kukuwekea shauku kidogo sana kwa habari ya kupata matarajio. Kwa ukiwa na matarajio yatakusaidia sana Amua nani uambatane naye, yatakusaidia uvae namna gani, yatakusaidia utembee namna gani, yatakusaidia yani hayo matarajio yako yataanza kubadilisha namna yako unavyofanya. Labda kwa namna rahisi zaidi, kuwa matarajio, mfano unadhani nini kinachompa nguvu mama mjamzito? Yaani nini kinampa nguvu mama mjamzito? Ameona tumbo limekuwa kubwa, akitembea kidogo anatulia. Nini kinampa matarajio? Yaani nini kinampa nguvu ya kuendelea kupambana na hali yote hiyo? Matarajio. Na mwingine anatarajia, anafika leba siku amepata kama mtoto amefariki. Lakini matarajio ndio yanampa nguvu kwa huku ndani. Wewe piga mateke tu baba, siku zako zikifika utakuja. Si unaona? Ni situation ambayo ni ngumu, ina changamoto, inampa shida, lakini kwa sababu anakuwa na matarajio kwa kuna kitu bora, kuna uhai nimeubeba, kuna Mungu anapitisha uzao kwangu, anavumilia. Kwa kumbe tukiwa na matarajio tutavumilia chakato. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata masomo, na watu wanakuwa wanaogopa masomo ni magumu, sijui somo hili gumu sana, mwalimu huyu ni mkali sana na nini na nini. Lakini kwa mtu mwenye matarajio anavumilia nini? Mchakato. Sio kama naeleweka wapendwa. Nafundisha kwa urahisi sana kwa sababu najua sijajua kama watu ndo wametoka kwenye lunch au ndo wako active ili tujifunze. Lakini ndo maana tumesema ni somo la utangulizi. Na sina dakika nyingi sana, nitakuwa ninamaliza, ila pamoja na haya yote ninatamani kuamsha shauku ya kuwa hata hapa tu seti matarajio yako kwa nimekuja kwenye ibada hii ambayo itakuwa na mambo ya welcome freshers na mambo mengine ambayo tutajifunza. Ninatarajia niondoke na kitu gani? Natarajia baada ya kutoka kwenye ibada hii niwe mtu wa namna gani? Kwa sababu hatuji ibadani kama nilivyosema mwanzo, hatuji kutazama watu waliovaa mavazi mororo, hatuji kutazama anasema katika kwenye anasema Yohana Mbatizaji wanasema hamkuja kutazama unyasi ukitikiswa na upepo, lakini tulikuja hemani kwa Bwana, tumekuja nyumbani kwa Bwana kwa sababu tunacho kitu tunachokitarajia. Na akiwa mtu mwenye matarajio, unajua usipokuwa na matarajio ukifika kanisani, kwanza unachoanza kufanya ni kukagua nani amevaa nini. Kuna mtu anatoka kanisani anaanza, bwana mimi leo sifa hazijanibariki. Yaani imagine watu wanamuimbia Mungu na we mwenyewe unakuja kumuimbia Mungu, na Mungu ndio msikilizaji wa hizo sifa, lakini wewe leo unageuka, unasimama kando, unaanza kuhukumu, unasema sifa hazijakubariki kama nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Si wapo wapendwa kama hao? Anakuta mtu, leo sijabarikiwa kabisa, ibada ya leo haijanibariki, sijui nini na nini. Yaani wewe ni nani? Ubarikiwe na nini? Sababu kama mmekuja kumfanyia Mungu ibada, ina maana hadhira yenu ni nani? Wewe umetokaje kwenye nafasi yako ya kupeleka ibada kwa Mungu ukaanza kukagua watu? You see? Hayo sasa ndio madhara ya kutokuwa na matarajio. Lakini ukiwa na matarajio ya kuwa mimi ninakwenda hekaluni, ninakwenda nyumbani kwa Bwana, siendi kwa sababu ya rafiki yangu, ninakwenda kukutana na Bwana. Ukisema naenda kukutana na Bwana, wewe utakutana naye, kwa sababu kila mmoja anakutana na alichokiona. Mwingine akija kuangalia waliovaa mavazi mororo, atawaona. Mwingine aliyekuja kuangalia wadada warembo, atawaona. Mwingine aliyekuja kuangalia wakaka, atawaona. Kwa nini? Kwa sababu matarajio yanatofautiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sione mmekaa pamoja na jirani yako ukajua mnatarajia kitu cha namna moja. Ndio maana darasa moja walikaa watu wa namna moja au familia moja, walizaliwa watu wa namna moja. Mwingine anakuwa mkuu, mwingine anakuwa kawaida, mwingine anakuwa ombaomba kabisa. Kwa sababu gani? Matarajio yametofautiana. Darasa hilo hilo, mwalimu huyo huyo amewafundisha kitu hicho hicho, wengine wanafanya vizuri, wanapenya, wengine wanabaki. Sasa utasemaje hapo? Moyo ni kama shamba ambapo tunaupandia matarajio yetu. Tunapokuwa tunapanda hayo matarajio, na nzuri zaidi ukiwa unalijua neno la Mungu, matarajio yako yanakuwa yanaendana na neno la Mungu, hivyo Yanaota. Ndio maana katika mfano wa Bwana Yesu ambaye alikuwa anatoa mfano wa mpanzi akasema, mbegu ni neno la Mungu, lakini mioyo ni kama shamba. Kwa lile neno linapofika kwa watu likaingia kwenye mioyo yao linaanza kuota. Kwa wewe moyo wako unautazama kama shamba au moyo wako wewe ndio unautazama tu kama sehemu ya kujiburudisha? Na ukisoma katika kitabu cha Mithali 16 na ule mstari wa kwanza, Mithali 16 mstari wa kwanza, anasema wazi pale kuwa maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka wapi? Kwa Bwana. Kwa kumbe kazi ya kuandaa moyo ni ya nani wapendwa? Ni ya kwako. Kazi ya kuandaa moyo wako ni ya kwako, lakini jawabu la ulimi wa yale unayoyatamka, wa yale unayoyaomba linatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie tunapokuwa tuko kwenye tafakari, tunapokuwa tunafikiri kwa habari ya nguvu ya matarajio, itatusaidia sana kwenda katika viwango vya juu sana. Ndio maana hata nilikwambia mwanzo kuwa kuna mahali pia Yesu anasema kila mwenye kiu na aje anywe. Kila mwenye kiu, sio wote njooni mnywe. Wengine wanasema hawawezi kunywa, yani ni wabishi. Ni kama wanasema punda ukimpeleka kwenye kumnywesha maji akiwa hataki hanywi. Kwa nini? Hana muda nayo, hayatarajii maji kwa wakati huo. Lakini akiwa na shauku ya kuyanywa maji, akiwa na matarajio ya kuyanywa maji, ukimpeleka mtoni hata subiri tena umlazimishe kwanza kumshika kichwa kwa kunywa maji hayo. Hapana, akiyaona maji atayafuata, atayanywa. Kwa nini? Ndivyo neno la Mungu linatuambia kama hapa kuwa maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tikise jirani yako kama yupo hai. Sababu naona kama kuna watu wengine wanaanza kulala. Tikise tu kidogo uone kama yupo hai. Sababu unajua ukilala nyumbani kwa Bwana kuna mambo mengi yanaweza yakatokea. Unaweza kukuta kumbe mwingine amenyakuliwa kwa kidogo, namwangalia jirani yako yupo, ili tuweze kujifunza vizuri. Kwa Bwana atusaidie kila mahali tujifunze kuwa na matarajio. Tutakaporudi chuoni, ndio maana tunasema nyumbani kwa Bwana hatuishi tu kuja kuburudika, tunapata maarifa. Kirudi nyumbani au kirudi shuleni, kirudi chuoni, kakae chini, anza kujitazama na kujitathmini. Unajua wengi wanaogopa kukaa peke yao. Yaani akijikuta anapata ile moment ya kuwa peke yake, kujifikiri yeye ni nani, anapaswa kufanya nini, anataka kunini, anachukua game, anaanza kucheza game. Ta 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 ta. Anaona yani kwa anajikwepa na yeye mwenyewe. Yaani hana ushirikiano wa yeye na yeye. Unajua kuna wakati unaongea na marafiki, lakini kuna wakati unapaswa wewe na wewe mzungumze. Sijui kama naeleweka vizuri. Umewahi kukaa peke yako na kuwa unajihoji wewe na wewe? Ni kama watu wawili, amekaa mmoja kwenye kiti hiki na mwingine amekaa kwenye kiti hiki, ila ni wewe mwenyewe. Alafu unahojiana na wewe mwenyewe tu, hapa nafanyaje? Yaani unajiambia ule ukweli sio wa kudanganya danganya. Unajua ukiwa kwenye watu hapa wakikuuliza, naendelea vizuri, mimi naendelea vizuri. Lakini ukiwa wewe na wewe, dhamiri yako haitakudanganya. Dhamiri yako ukiwa unazingua itakwambia hapa unazingua, hapa inabidi ubadilishe, hapa haukuwa hivi, sasa hivi unakosea. Lakini unakuta wengi wanapuuza, wakipata tu hiyo moment ya kuwa peke yake anakimbia. Hapo anaanza, atapiga simu hata ambazo hazina maana, piga tu story na washikaji au sijui tufanye nini, kwa sababu anaogopa. Kakae chini peke yako, anza kutengeneza utaratibu, fikiri kuhusu maisha yako, tafakari kuhusu maisha yanayokuja, tafakari ulimwengu unaobadilika huu. Nadhani kwenye somo la baadaye tutapata wakati mzuri sana wa kujifunza mambo ya kutusaidia hasa first year, lakini wengine pia ambao tutakuwa tunaendelea na tutatafakari pia na kuona mambo ya kutusaidia, kwa sababu ukirudi huko, weka matarajio, weka matarajio, weka matarajio kwenye masomo yako.
Yaani hata kama hukuwahi kuweka, ulikuwa tunasema mimi nipo nasoma, nenda chuo kaandike, andika matarajio yako. Anasema kwenye Habakuki ni sura nadhani ya pili kama sio ya tatu pale, anasema andika njozi hii iwe wazi kama maji. Andika kile kitu unachokitarajia. Andika yale unayotamani kuyaona kwenye maisha yako. Andika, wewe ndio nabii wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni nabii wa maisha yako. Kaa chini, tarajia. Kaa chini, weka, tafakari maisha yako. Unatamani siku moja uwe wapi? Unatamani siku, yaani ukiona mbele giza, kaa hapo, ng'ang'ana mpaka ujue unataka mbele huko kuwa nani. Yaani usikubali kwanza kucheza game, usikubali kwanza kufanya mambo mengine, sijui kuchati, kwenda kwenye mtandao kama haujajua unataka kuwa nani. Nimesema you can't hit the target that you can't see. Hautakuja kujisifia kuwa ulishinda au ulilenga shabaha ambayo hukuiona. Wewe kama hukuwahi kupanga kufanya kitu, labda kupata A kwenye somo fulani, ikatokea A, ina maana hiyo ni ajali. Si mnajua ajali ni unexpected event, eh? Ajali ni kitu ambacho kinatokea bila kutarajiwa. Lakini maisha yoyote ambayo tunaendesha, tunaenda nayo, tunapaswa kuwa expectant, tuwe na matarajio kwa hiki kitu kitatokea, hiki kitu kitatokea. Kwa hiyo unajua tu hili somo nataka kuona A ikitokea, hili somo nataka kuona hiki kikitokea. Lakini kama hutarajii chochote, unasema tu mimi naingia lecture, nitafanya mtihani test 1, test 2, natoka namaliza, narudi nyumbani. Haujui, ina maana hata ukifaulu wewe unafaulu kiajali ajali. Sasa maisha ya kiajali ajali hayana maana. Maisha mazuri ni ya kwenye mipango. Yanatupaswa sisi tuwe na shauku ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na expectations, tuwe na matarajio. Hayo yatatuongoza. Mwenye matarajio, nimewaambia, ukiwa na matarajio ya kupata kitu fulani, ngoja niwaambie mfano wa mwisho wakati namalizia hapa. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, kama sijakosea, ni sura ya 25, anazungumza habari za wanawali 10. Watano wenye busara na watano walikuwa ni wapumbavu. Sasa katika hawa wanawali unaona kuna ambao walikuwa expectant, walikuwa na matarajio, lakini wengine hawakuwa na matarajio. Anasema wale waliokuwa na matarajio walibeba taa zao pamoja na mafuta. Nini kiliwafanya wakumbuke kubeba mafuta? They were expectant. Walikuwa wanatarajia, walikuwa na matarajio kwa huyu bwana tunayemwendea, huyu bwana harusi tunayemsubiri, anaweza asije hadi jioni, usiku kaingia na giza likaja, tutafanyaje? Akasema tubebe na mafuta, tubebe na taa zetu. Wale wengine ambao hawakuwa na matarajio wanasema tu, si tuende na taa tunazo. Yaani wanafanya kama wanamkomesha mtu. Baadaye ikatokea vile vile, bwana harusi akaja usiku wa manane. Wale wanawali waliokuwa taa zao zina mafuta wakawa wanawasha tu taa zao, wanaenda kumlaki bwana harusi, kwa sababu walikuwa wamejiandaa. Lakini kama wewe huna kawaida, unataka tu uwe mambo yanajiendea yanajiendea yanajiendea, utakuwa unapata changamoto. Yaani utakuwa unaishi kiajali ajali, mambo yatakuwa yanakushtukiza shtukiza shtukiza shtukiza, ambalo jambo sio zuri. Jambo zuri ni kwenda kwenye mpango. Usiwe kama samaki mfu. Samaki mfu anaenda sawa na mkondo. A dead fish ana swim along with the stream. Yaani mkondo unakoenda unamsukuma huko huko. Leo watu wamesema sasa leo hatusomi, tunalala, naye anasukumwa na mkondo analala. Anasema leo hatuingii kipindi, anasukumwa na mkondo analala. Haingii kipindi. Lakini samaki aliye hai anaenda kinyume na mkondo. Kwa nini? Kwa sababu yuko hai na anajua anakotaka kwenda. You see? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nadhani nisiendelee kuwa mwongeaji zaidi kwa muda niliokuwa nimepewa, nadhani nimeutumia kwa uaminifu kabisa, na nitamshukuru Mungu alafu nitamkaribisha mwenyekiti aendelee. Tutakutana kwenye session ya pili ambayo sasa ndiyo ina lengo kuu la somo yetu ambalo tutajifunza siku ya leo. Basi na tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa ajili ya watoto wako hao, asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyesikia neno lako. Baba, asante kwa sababu neno hili limechanganyikana na imani.
Neno lako limesema wazi kwamba maneno ninayowaambia si maneno tupu, bali ni roho. Bwana, hii roho ikauishe moyo wa matarajio ndani ya watoto wako wanapokuja madhabahuni pako, wanapoifanya kazi yako, wanapokuwa chuoni, wanapotenda kazi yako, Bwana, wawe na matarajio ya kukutana na wewe. Wasitarajie Bwana kuona watu wenye mavazi mororo, wasitarajie kuona watu au kuona mambo ambayo Bwana ya kawaida, bali Bwana wakawe na matarajio sawasawa na neno lako. Ninaweka mikononi mwako na kila jambo ambalo litaendelea mahali hapa ninaweka mikononi mwako katika jina lako Bwana Yesu ninaomba na kuamini. Amen. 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 Barikiwe sana. Karibu mwenyekiti.